Uzipate. Lakini sisi tuna appreciate jasho lake, effort yake kwenye pitch kuhakikisha timu ina achieve lengo mama la kupata pointi 3.
Kennedy Musonda tumeona kwenye ligi bado hajaonyesha makali yake, lakini kwenye mechi za kimataifa kaonyesha kitu ambacho kipo. Kwa upande wa Yanga sasa, zile comment negative ambazo zilizungumzwa juu ya mchezaji huyo, nyie mnaweza kuzungumzia?
Watu wote hawa hawajui mpira bwana. Yaani mtu ukisikia anamzungumzia Musonda, hawajui mpira kwa sababu football ina period zake, ina namna ambayo mchezaji akija na adapt kwenye timu, kuna mazingira ya timu, mazingira ya ligi na nini, factors ziko nyingi. Kwa mtu akitoa opinion hiyo, wewe mwambie tu hujui boli, achana naye. Unaya kubishana naye. Mwambie tu hujui mpira, achana naye.
Na watu walikuwa na hoji pia, leo hajaonekana hata kwenye sabu, hajaonekana kabisa uwanjani wakati moto itakiwa wake.
Ndio sasa ndo watu wao sasa. Sasa hapo itakuwa wajibu sasa, kwa sababu Musonda tulitangaza juzi kwenye taarifa zetu za application kwamba amepata injury kidogo, daktari ameshauri asicheze mchezo wa leo, apumzike. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwajibu tu watu hao ambao hawafuatilii na hawajui mpira.
Sasa kileleni panaonekana kileleni pamenoga sana kwa Yanga, kwa maana kwa wapinzani wenu ambao ni Simba alikuwa anafuatia kwa karibu sana mara baada ya kutoka kwa kufungana goli 1-1 na Azam. Picha ya ubingwa ikoje kwa Yanga?
Sisi bwana, ubingwa bado. Yaani sisi tunaendelea kutafuta, kwa sababu ili ubingwa uwe na pointi ambazo wenzako hawawezi kufikia. Sasa hizi gap ni pointi 8. Kwa hiyo sisi ubingwa bado. Tunaendelea kupambana, tuongeze gap zaidi tuweze kupata uchampioni.
Mna wasiwasi pengine kuna mchezo ambao mtapoteza, kwa sababu inategemea mpaka mpoteze ndipo ubingwa uende sehemu nyingine.
Sisi mchezo tunaotaka kila mtu anaojua. Yaani bodi ya ligi ingekuwa naweza wangetugea tu mchezo tucheze kabisa tumalizane nao.
Mchezo gani huo? Mchezo gani?
Hao wanajijua shehe. Wanajijua, yani wanajijua.
Ni mchezo, kuna michezo kama 7 hivi.
Wewe usimalize maneno. Katika hiyo saba kuna mmoja tunautaka. Watugee tu tumalizane nao.
Tajia hata tarehe.
Ah bana, mwezi wa 4.
Au wekundu wa Msimbazi.
Mwezi wa 4 shekhe.